Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tarehe ya leo asubuhi nilipokea simu kutoka Manyara kwamba mwanangu amepatikana. Tunamshukuru sana Mungu. Amesemekana alikuwa bado msituni, leo ndo ameweza kutoka. Ameweza kutoka pembeni ya mlima. Nilipopata ile simu asubuhi, ni mzazi mmoja kasema alikuwa anatembea, ametoka ndani kwake, akamwona kijana anatoka msituni aliyedhoofika. Akamwambia ana njaa. Yule baba akampa uji, ndipo mwanangu akaweza kukumbuka namba zangu za simu akanipigia mimi. Baada ya kupata taarifa zile, tukiwa Arusha tukataharuki kwa kufurahi pia, tukafunga safari tukaja Babati. Tumekuja kwa ajili ya kumfuata yule baba, lakini tukakuta kwa uwezo wa Mungu ashafikishwa hospitalini, yuko chini ya uangalizi wa madaktari hospitali ya mkoa Manyara. Nimemshuhudia, yupo anaendelea na matibabu. Juhudi za madaktari ni nyingi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amuimarishe awe salama. Nimezungumza naye, kasema alikuwa alipotelea msituni kule, alipotea njia kwa alivyokuwa anatembea kuanzia tarehe 14 hadi leo, anatembea tu akitegemea atawakuta wenzake. Amesema alikuwa hali chakula, alikuwa akipata njaa sana anakula majani wakati mwingine. Ndio. Amedhoofika, lakini juhudi za madaktari ni nyingi sana. Anapata dawa za kutosha, drip, matibabu yako vizuri, ila tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa kuwa tunaamini Mungu ndo aliyemleta. Mtu kukaa siku 26 bila kula sio jambo la kawaida, lakini Mwenyezi Mungu anaweza, ni mshindi. Tumeshinda, tunamshukuru Mungu. Hatuna maneno ya kusema sana zaidi ya shukrani kwa madaktari wote walioshiriki kutuombea kwa ajili ya kumtafuta mtoto wetu Joeli, serikali, jeshi la polisi, tunawarudishia sifa na heshima, lakini pia Mungu awabariki sana. Yaani mimi nilirudi Arusha ili tu nikapate nafasi ya kukaa nyumbani kwangu vizuri, nijifungie nimuombe Mungu. Na imekuwa hivyo, nimekuwa na sali bila kula, sili, nimefunga siku nyingi, karibu siku 12, lakini Mungu amejibu maombi yetu, tumeshinda. Namshukuru Mungu, mimi ni mwalimu. Nilivyorudi Arusha nilitamani sana kwenda kazini, lakini nilikuwa nikiamka asubuhi najiandaa, ile nguvu ya kutoka kwenda kazini nilikuwa nakosa. Na Mungu pia amenisaidia, viongozi wangu, wasimamizi wangu hawakunifosi, hawakunikemea, wamenibeba. Mungu awabariki sana. Alikuwa anatembea, kuna sehemu pa kupanda na mikono. Wakati mwingine viatu alivyokuwa amevaa vimechanika. Ndivyo hivyo, miiba ni mingi. Sema kule amekutana tu wanyama walio kutoka kule ni nyoka tu, alikuwa anapishana na nyoka. Yaani kwa kuwa sisi tunamfahamu mtoto wetu vizuri, tunavyomuona hali alionayo leo sio hali ya kawaida. Kwa hiyo tunachoomba sisi madaktari, Mungu awatie nguvu waweze kuona tatizo liko wapi, lakini pia Mungu mwenyewe amponye. Hilo tu, tuna maneno mengi. Ya, wito wangu mkubwa sana kwa serikali, kwa jamii pia, tukawa tunawaza sana. Lakini kumbe hayumkini, pana sehemu ambako uangalifu haukutumika vizuri. Kwa hata tukiwa makazini kwetu, especially sisi fani yetu ya ualimu, tukikabidhiwa wanafunzi, watoto wa watu, tujaribu kujali zaidi. Sababu mtoto aliendelea kupanda, walimu wanasema alishuka. Kumbe mtoto alikuwa bado msituni. Ndio, kwa hiyo tufanye kazi kwa moyo, tujitolee, tubebe watoto wa watu kama wa kwetu.